A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfarad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Mizani Online TV. Karibu tuangazie matukio mbalimbali ulimwenguni yahusuyo dini yetu ya Uislamu. Watu zaidi ya milioni 22 wafanya ziara kwenye kaburi ya Imam Hussein bin Ali radhiallahu anhu. Siku ya Jumatano tarehe 20 Safar mwaka 1445 Hijiria, sawa na tarehe 6 Septemba 2023 Miladia, ilikuwa siku iliyosadifiana na 40 ya Imam Hussein radhiallahu anhu, mjukuu wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliuawa kinyama na wanafiki waliojipenyeza ndani ya Uislamu katika jangwa la Karbala nchini Iraq, akiwa na familia yake pamoja na wafuasi wake wachache waliojitolea mhanga pamoja naye. Vile vile siku hiyo ilikuwa ya mwisho ya matembezi ya makumi mamilioni ya watu katika kuadhimisha 40 ya mtukufu huyo radhiallahu anhu. Matembezi ya 40 ya Imam Hussein alayhi salam yana jumbe nyingi muhimu za kisiasa na nyingine zikiwa ni kuishi pamoja kwa amani na mashirikiano baina ya watu wanaoshiriki katika matembezi hayo, ambao si lazima wawe ni Mashia au hata Waislamu. Huo ni mojawapo ya jumbe muhimu za matembezi ya 40 ya Imam Hussein alayhi salam ambayo huwakusanya wanadamu kutoka pembe zote za dunia kila mwaka. Kwa hakika matembezi hayo ambayo ni mjumuiko wa kidini ambao unahusisha ibada za aina nyingi ndani yake, ikiwemo ile ya kumzuru imamu huyo mtukufu na kipenzi cha bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanafafanua wazi mtindo mpya wa mshikamano, kuishi pamoja kwa amani na kuwasilisha utamaduni unaozingatia mafundisho ya Uislamu kupitia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama hizi za utandawazi, na hivyo kuweza kubuni utambulisho mpya na mkubwa kimataifa. Jambo hili limeuletea ulimwengu wa Kiislamu fahari kubwa, ambapo washiriki wa kongamano kuu la 40 hujiona kuwa umma mmoja ulio chini ya mwamvuli wa utamaduni mmoja. Matembezi ya 40 yamethibitisha kwamba mataifa yanaweza kuishi pamoja kwa amani bila mvutano wowote na bila kujali kabila na dini zao. Tunaweza kusema kwamba ujumbe muhimu wa kuishi huku pamoja kwa amani unathibitisha maoni ya baadhi ya wananadharia wa mahusiano ya kimataifa kwamba machafuko katika mahusiano ya kimataifa husababishwa na serikali kutokana na maslahi ya kibinafsi ya baadhi ya watu ambao wakati fulani wanakuwa na nguvu za ushawishi kwenye mfumo husika. Ujumbe mwingine muhimu wa kisiasa wa matembezi ya 40 ni kwamba usalama thabiti unaweza kupatikana bila matumizi yoyote ya nguvu wala watu kulazimishwa kufanya jambo fulani. Matembezi ya 40 hufanya kazi kama chombo cha kupasha habari katika uwanja wa usalama na amethibitisha watu wanaweza kuishi pamoja kwa amani na usalama kwa kutilia maanani utamaduni na maadili ya kidini. Wakati wa Zayuni wanatumia dini kama chombo cha ukandamizaji na ubaguzi, Waislamu wanatumia uwezo mkubwa wa 40 Imam Hussein alayhi salam kama chombo cha kupasha habari kwa ajili ya kuzalisha usalama na kupambana na uporaji wa ardhi, ghasia, ukandamizaji na ubaguzi wa rangi. Ujumbe mwingine muhimu ni kwamba kongamano kuu la 40 linazalisha nguvu, uwezo, umoja na mshikamano katika hali ambayo ulimwengu wa beberu unajaribu kutumia mitandao ya kijamii kuzalisha chuki kati na ndani ya mataifa. 40 ni dhihirisho la nguvu, mshikamano na umoja, na wala haibebi ujumbe wowote mbaya na hasi ndani yake. Kuhusiana na ziara, matembezi na 40, kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran, Ayatollah Ali Khamenei amesema, leo katika ulimwengu uliojaa utata, propaganda na makelele kwa madhara ya mwanadamu, harakati hii ya 40 ni chombo cha habari cha kufikisha kilio kikubwa kisicho na mfano wake. Hakuna kitu kingine kinachofanana na hicho duniani, kwamba mamilioni ya watu wanatembea pamoja, sio tu kutoka mji mmoja au nchi moja, bali kutoka nchi tofauti, na sio tu kutoka madhehebu moja ya Kiislamu, bali kutoka madhehebu tofauti za Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Huu ndio umoja uliopiganiwa na Imam Hussein alayhi salam. Jambo la mwisho linaloweza kuelezwa kuhusiana na maandalizi ya matembezi ya 40 ya Imam Hussein alayhi salam ni ile idadi ya kustaajabisha ya mkutano huo ambao hakuna mkusanyiko wowote duniani unakusanya kwa wakati mmoja watu wengi kiasi kama hicho.
Ofisi ya usimamizi mahala alipozikwa imamu huyo mtukufu anayetokana na damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeeleza kupitia taarifa yake kwamba watu milioni 22,19,146 walishiriki katika 40 ya Imam Hussein alayhi salam ya mwaka huu. Matembezi na ziara kwa mtukufu huyo ambayo anashirikisha zaidi ya watu milioni 22 nchini Iraq na katika mazingira ya usalama kamili ni ushahidi wa kushindwa kwa fikra potovu za kuwakufurisha Waislamu zinazoenezwa na pote potofu la Daesh nchini humo na hata makundi ya kitakfiri kote duniani ambayo anakufurisha, kuwazuru, kuwakumbuka na kuhuisha utajo na utukufu wa maimamu wa kizazi cha nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabunge Jordan wataka balozi wa Israel afukuzwe kufuatia kudhalilishwa wanawake wa Kipalestina. Makumi ya wabunge wa Jordan wametoa wito wa kufukuzwa nchini humo balozi wa utawala haramu wa Israel kutokana na kitendo cha wanajeshi wa utawala huo kuwalazimisha wanawake watano wa Kipalestina wavue nguo wakati nyumba zao zilipovamiwa na askari hao huko katika mji wa Al-Khalil katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Katika taarifa siku ya Alhamis, wajumbe 59 wa baraza la wawakilishi la Jordan walisema kwamba kitendo hicho kinaakisi kiwango cha uozo wa kimaadili ambao jeshi na utawala ghasibu wa Israel umefikia kutokana na kimya cha kushangaza cha Umoja wa Mataifa na taasisi za kimataifa. Wabunge katika bunge hilo lenye viti 130 wameidhinisha ombi la kufukuzwa balozi wa Israel na kutoa wito kwa viongozi wakuu wa Jordan watoe matamshi ya kulaani na kupinga vitendo kama hivyo vya Israel. Mapema harakati ya mukawama ya Hamas yenye makao yake huko Gaza ilieleza kuwa shambulio hilo la udhalilishaji dhidi ya wanawake watano wa Kipalestina katika mji wa Al-Khalil ulioko kusini mwa ukingo wa magharibi wa mto Jordan linathibitisha kwa mara nyingine tena kwamba utawala kaidi wa Israel hauheshimu sheria wala mikataba ya kimataifa. Taarifa ya Hamas imeendelea kusema kuwa Israel haiheshimu sheria za kimataifa zinazolinda watu wanaoishi chini ya uvamizi, wakati jumuiya ya kimataifa inaendelea kufumbia macho uhalifu wa utawala huo unaoendelea kutekelezwa bila kusita dhidi ya watu wasio na hatia. Hamas inasisitiza kuwa uhalifu huo ni ongezeko kubwa la jinai ambazo hazitapita bila kujibiwa na wananchi shupavu wa Palestina. Imesema jinai za Israel zinalenga kuwatia hofu wananchi wa Palestina na kuwafanya wasimamishe mapambano yao ya kupigania uhuru wa taifa la Palestina. Imesisitiza kuwa njama hizo zinakaribia kushindwa kutokana na ukakamavu na uthabiti wa watu wa Palestina. Tukio hilo la kuwadhalilisha wanawake wa Palestina lilitokea wakati wa uvamizi wa kijeshi dhidi ya jengo la familia ya Wapalestina mnamo Julai 10 kufuatia madai ya Wazayuni ya kuwepo silaha katika jengo hilo. Jengo hilo lilikuwa na watu 26 kutoka familia moja, wakiwemo watoto na vijana 15 wenye umri wa kati ya miaka 4 hadi 17, kulingana na gazeti la lugha ya Kiibrania la Haaretz. Wanawake hao wa Kipalestina walilazimishwa kutembea wakiwa uchi mbele ya wanajeshi na baadhi ya wanafamilia. Kwa mujibu wa wanawake hao, wanajeshi wa Kizayuni walitishia kuwaachilia mbwa wao wawashambulie kama hawangetii amri yao. Wapalestina wa kiume walifanyiwa upekuzi wa miili lakini hawakulazimishwa kuvua nguo. Raia 49, askari 15 wauawa katika mashambulizi ya kigaidi Mali. Makumi ya raia na wanajeshi wameuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na magenge ya wabeba silaha kaskazini mwa Mali. Duru za habari zimeliarifu shirika la habari la Reuters kuwa wanamgambo hao siku ya Alhamis tarehe 7 mwezi huu walivamia kambi ya jeshi katika mji wa Bure Msaiko, eneo la Gao, na kufanya ukatili wa kutisha. Habari zaidi zinasema kuwa raia 49 na wanajeshi 15 wameuawa katika shambulizi hilo dhidi ya kituo cha kijeshi na jingine lililolenga boti, huku makumi ya wengine wakijeruhiwa. Serikali ya mpito ya Mali hata hivyo imesema imewaangamiza wanamgambo zaidi ya 50 katika shambulizi la kulipiza kisasi, huku ikitangaza siku 3 za maombolezo. Katika shambulizi la pili, genge la kigaidi lisilojulikana lilishambulia boti iliyokuwa imebeba raia katika mto uliopo baina ya miji ya Gao na Mopti na kuua watu kadhaa miongoni mwao. Mwishoni mwa mwezi uliopita pia raia wasiopungua 21 waliuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na wanachama wenye mfungamano na kundi la kigaidi la ISIS Daesh katika eneo la Mopti katikati ya Mali. Mashambulizi hayo ya umwagaji damu yanaendelea kushuhudiwa licha ya uwepo wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Mali, MINUSMA. Mali imetaka kuondoka kwa vikosi hivyo vya kigeni katika ardhi yake. Aidha, wananchi wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi wamekuwa wakifanya maandamano ya mara kwa mara ya kutaka kufukuzwa kwa majeshi ya kigeni.
Tayari kikosi hicho kimekamilisha awamu yake ya kwanza ya kuondoka kikamilifu katika nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Msafara wa mwisho wa ujumbe huo kulinda amani uliondoka kwenye kambi ya Menaka ya kaskazini mashariki mwa Mali tarehe 25 ya mwezi uliopita wa Agosti. Moscow. Marekani inatafakari kuwaua viongozi wa mapinduzi Niger. Shirika la kijasusi la Russia nje ya nchi SVR limeonya kuwa serikali ya Marekani inatafakari suala la kuwaua kigaidi viongozi walioongoza mapinduzi ya kijeshi nchini Niger. Shirika hilo la kiintelijensia la Russia lilitoa indhari hiyo Alhamis tarehe 7 mwezi huu na kueleza kuwa ikulu ya White House hairidhishwi na matukio katika koloni la zamani la Ufaransa Niger na haitaki kutegemea uingiliaji wa kijeshi wa nchi za Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. SVR ya Russia imebainisha kuwa Washington inafadhilisha kutumia mtu au kundi litakalofanya mauaji hayo kwa niaba yake badala ya nchi hiyo kushambuliwa kijeshi na ECOWAS. Jumuiya hiyo ya kikanda imekuwa ikisisitiza kuwa itaishambulia kijeshi Niger ili kurejesha madarakani kile inachoita utawala wa kikatiba, lakini mpaka sasa haijatekeleza kivitendo vitisho hivyo. Mapinduzi ya Niger yalifanywa Julai 26 mwaka 2023 ambapo walinzi wa rais walimkamata Rais Mohamed Bazoum na kutangaza kuipindua serikali yake. Kufuatia mapinduzi hayo, Jenerali Abdurrahman Tiani alitangaza kuchukua madaraka ya nchi. Marekani inakula njama hizo katika hali ambayo mapinduzi ya Niger yanaungwa mkono na raia wengi wa nchi hiyo, ambapo maelfu wamekuwa wakifanya maandamano ya kupinga vikali uwepo wa kijeshi wa vikosi vya magharibi wakiwemo wanajeshi wa Ufaransa katika ardhi yao. Waniger wengi wanamchukulia Bazoum kuwa kibaraka wa nchi za magharibi hususan Ufaransa, hivyo wanaunga mkono kuondolewa kwake madarakani na kuzitaka nchi za magharibi kutoingilia mambo ya ndani ya nchi yao. Shirika la kijasusi la Marekani CIA lina rekodi ya kufanya mauaji na majaribio ya mauaji ya kisiasa na kigaidi nje ya nchi. Shirika la Russia Today limesema kiongozi wa Kongo Patrice Lumumba na Fidel Castro wa Cuba walilengwa mara kadhaa kuuawa na Marekani kama ilivyofichuliwa na kamati ya kanisa miaka 1970. Russia, askari 66,000 wa Ukraine wameuawa katika kujibu mashambulio Russia. Waziri wa ulinzi wa Russia ameashiria mashambulio ya kigaidi yaliyofanywa na Ukraine dhidi ya maeneo ya raia nchini humo na kutoa takwimu za vifo na hasara za uharibifu ilizopata Kiev katika operesheni ilizotekeleza kujibu mashambulizi ya Moscow. Sergei Shoigu alitoa takwimu hizo jana Jumanne alipohutubia hadhara ya makamanda wa kijeshi wa nchi hiyo na kutangaza kwamba jeshi la Ukraine limepoteza wanajeshi 66,000 na silaha 7,600 tangu lilipoanzisha operesheni za kujibu mapigo ya mashambulizi ya Russia. Shoigu ameendelea kueleza kwamba licha ya kupata hasara kubwa, serikali ya Ukraine inajaribu kuendelea na operesheni zake za kujibu mashambulizi ya Russia. Waziri wa ulinzi wa Russia ameongeza kuwa vikosi vya jeshi la nchi hiyo vimeteketeza makombora 159 ya HIMARS, zaidi ya ndege 1,000 zisizo na rubani na makombora 13,000 aina ya cruise katika operesheni za kijeshi ilizotekeleza ndani ya ardhi ya Ukraine katika kipindi cha mwezi uliopita. Siku ya Jumatatu, Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitangaza kuwa muda wa saa 24 zilizopita jeshi la nchi hiyo limezima mashambulizi 13 ya jeshi la Ukraine na wanajeshi 650 wa Ukraine wameuawa katika makabiliano hayo. Kutolewa dikrii ya kufutiliwa mbali vikosi vya msaada wa haraka vya Sudan. Abdul Fattah al-Burhan, kamanda wa jeshi na mkuu wa baraza tawala la Sudan, ametoa dikrii ya kufutiliwa mbali vikosi vya msaada wa haraka kwa mujibu wa kipengee cha katiba ya nchi hiyo. Hii ni katika hali ambayo mjumbe mmoja baraza la ushauri la vikosi vya msaada wa haraka ameashiria dikrii iliyotolewa na Al-Burhan ya kuvifuta vikosi hivyo na kusema uamuzi huo wa Al-Burhan unaenda kinyume na katiba ya Sudan, hivyo hautatekelezwa. Dikrii ya Al-Burhan ni tukio jipya katika mkondo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan, ambavyo sasa vimeingia katika mwezi wake wa tano baada ya kuwa vimepelekea maelfu ya watu kuuawa na kujeruhiwa. Vimepelekea pia mamia ya maelfu ya wengine kukosa makazi na kusababisha uharibifu mkubwa nchini. Mapigano ya silaha kati ya vikosi vya Abdul Fattah al-Burhan ambaye ni kamanda wa jeshi na mkuu wa baraza la mpito la utawala wa Sudan na Mohamed Hamdan Dagalo aliyepewa jina la utani la Hemedti ambaye ni naibu wa Al-Burhan na kamanda wa vikosi vya msaada wa haraka yalianza huko Khartoum, mji mkuu wa Sudan, tangu Aprili 15 mwaka 2023 na kisha kuenea katika maeneo mengine ya nchi. Mbali na Khartoum na Omdurman, Mapigano kati ya pande mbili hizo hasimu yanaendelea katika majimbo ya Kordofan Kaskazini na Darfur Kusini. Usitishaji wa mapigano kati ya pande hizo umetangazwa mara kadhaa, lakini umekuwa ukikiukwa na pande husika kwa madhara ya raia wa Sudan wa kawaida. La muhimu ni kwamba kutokana na uwiano karibu sawa wa nguvu wa pande zinazohasimiana na licha ya mapigano makali, lakini hakuna upande wowote uliofanikiwa kupata ushindi wa mwisho katika mapigano hayo. Sasa Al-Burhan ameamuru kufutwa vikosi vya msaada wa haraka kama mbinu ya kuushinda upande wa pili, huku vita vikiendelea kati ya vikosi vinavyoongozwa na Jenerali Abdul Fattah Al-Burhan na vile vya Hemedti. Kundi kubwa la wanamgambo limetangaza kuwa liko tayari kujiunga na vikosi vya Hemedti. Abdul Baqi Qarfa, kamanda wa wanamgambo wa vuguvugu maarufu linalojiita Wafuasi wa Ukweli wa Sudan lenye wapiganaji 25,000, lilitangaza Jumanne kupitia ujumbe wa video kwamba linamuunga mkono Jenerali Hemedti. Ahmed Abul Ghaith, katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, anasema mgogoro wa Sudan unaendelea na unaacha nyuma gharama kubwa ambayo iko nje ya uwezo wa watu wa Sudan. Sudan inakaribia kushuhudia vita vya pande zote vya wenyewe kwa wenyewe. Abdul Fattah al-Burhan alikuwa mkuu wa baraza la utawala la Sudan tangu Aprili 12 mwaka 2019 hadi Oktoba 25 mwaka 2021 baada ya kuondolewa madarakani Rais Omar al-Bashir kufuatia maandamano makubwa ya watu wa Sudan. Ili kuimarisha nafasi yake, alichukua hatua kadhaa kama vile kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Israel na kuimarisha ushirikiano na Marekani, jambo ambalo bila shaka limekabiliwa na upinzani mkubwa wa Wasudan. Al-Burhan licha ya kutoa ahadi nyingi za kukabidhi madaraka kwa raia, sio tu kwamba hakuchukua hatua yoyote muhimu katika uwanja huo, bali alifanya mapinduzi dhidi ya serikali ya mpito wa kiraia iliyoongozwa na Abdullahi Hamdok ambaye alikuwa waziri mkuu wa Sudan tangu Agosti 21 mwaka 2019 na kuiondoa madarakani mnamo Oktoba 2021 na hivyo kuchukua mamlaka kamili ya nchi hiyo. Hizi ndizo taarifa zilizojiri katika mataifa ya Kiislamu wiki hii. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.